Zangu wengi sasa hivi wanafanya music na huenda kwa namna moja ama nyingine na hawawezi kusema, lakini naona kama wanaweza kawa wamekuwa disappointed kwa sababu hawakuwa recognized kwenye tuzo. Kuna vijana wengi ni generation wamefanya vizuri lakini hawajajiona huko, na wengine wakisema labda wametuma maombi yao lakini ni kama walipigwa chini. Kwa mtu anayeangalia sasa hivi hii news anataka kufahamu kupitia FID Q, tuzo zinakuwa zina umuhimu sana kwa mtu, au asipokuwa recognized pia inaweza ikamuumiza kwa namna moja ama nyingine, au ni aje?
Disappointments zinatokana na expectations, matarajio. Unapokuwa unaamini kuna kitu unaweza ukapata, unakitarajia kwamba unakipata, alafu usikipate, inakupelekea unakuwa disappointment, unakuwa disappointed, inakuwa inakupelekea unakuwa haujiamini tena, inakupelekea unakuwa unavunjika moyo, inakupelekea kukatika tamaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matarajio ndio shida kubwa katika hili. Mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba waendelee kufanya vitu katika kiwango ambacho cha juu zaidi ya wao walivyojifikiria na kuacha mambo mengine yajiunge yenyewe. Yaani unafanya vitu vikubwa lakini pasina kutarajia chochote. Wewe unafanya vitu vikubwa tu, understand?
Kwenye industry sasa hivi kumekuwepo na issue ya akili, mental ni nini, watu wamekuwa kama wanasumbuka nayo sana. Juzi kati nimekutana nayo hiyo pia, nimeona Rosa Ree pia alikuwa anapitia kipindi kama hiko kwa mujibu wa alichokuwa amekiposti, na kuna baadhi ya wasanii wengi pia nimepewa taarifa zao wakiwa wanapitia hiyo. Wewe upo kwenye kitengo pale, kuna lolote ambalo tunaweza tukaliandaa kwa ajili ya hawa wasanii, au inabidi tuendelee kupiga kelele kwanza tukitafuta iko?
Swala la mental health, yani afya ya akili, linatokana na hilo hilo swala ambalo nikwambia hivi sasa, swala la matarajio. Inapelekea haujapata ulichotarajia, unakuwa disappointed, inakukatisha tamaa, inakusababisha ujione kama hauishi. Kwa unapofikia hatua kujiona kama hauishi, unahitaji kutumia vitu ambavyo vitakuboost, ujisikie na wewe upo, ujisikie kama na wewe dunia ni yako pia. Sasa zile booster ndio kuna nyingine ambazo zinapelekea katika utumiaji zaidi, unapata ule uraibu, na ule uraibu unapelekea vitu vingine vingi. Lakini sio hivyo tu, magonjwa ya akili hayaletwi na vilevi tu au mihadarati au nini, pia yanaletwa hata kama nilivyokuambia matarajio hayo hayo, lakini yanakupelekea kwenda kuathiri kisaikolojia, kwamba uliaminia sana kitu fulani afu kijawa, inaweza kukuumiza kisaikolojia pia. Na ndio maana unakuta wazee, unakuta mtu anakuwa labda anapata stroke, ni kwa sababu kuna vitu alitarajia havijatokea ghafla. Kwa hiyo matokeo yamempelekea apate ule mstuko, stroke na vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala pana, lakini yote na yote ni athari za utandawazi. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunapozungumzia masuala la mental health tuliweke sambamba na utandawazi na kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawafikia vijana ambao ndio kundi kubwa ambalo linaathirika na hili swala hivi sasa. Kivipi? Vijana wetu sasa hivi wanataka kuishi kama vijana ambao wako South Africa, wanataka kuishi kama vijana ambao wako Nigeria, ambao wako Ghana, ambao wako Uingereza, ambao wako Marekani na kwingineko. Kwa sababu utandawazi kwa bahati mbaya kabisa umetuondolea ile kauli ya dunia ni kijiji, imefanya dunia imekuwa mtaa. Yaani wewe unajua leo Kanye West anapatikana wapi, amevaa nini, ameenda wapi, nini kafanya, kuna kitu gani kimetokea. Yaani kama uko mtaani kwako tu. Taarifa ambazo hapo awali ulikuwa unazipata kwa kutumia mwezi, miezi miwili, unazipata ndani ya dakika moja tu ukiingia mtandaoni. Umeelewa? Sasa kuna hiyo ambayo ndio inapelekea sana mtu anaye anataka kuishi kama mtu fulani. Katika kuishi kama mtu fulani, hiyo ni masuala ya comparison, pia nayo yanapelekea disappointment nyingi, kwa sababu ni ngumu kuwa yule mtu fulani, kwa sababu wewe sio yule mtu na yule mtu sio wewe. Kwa hiyo kuna elimu nyingi na inabidi yani zizingatiwe na zifike kwa vijana. Lakini kwa kuanza tuanze na namna ya kuangalia vishawishi na utandawazi.